Digo. Vipi? Eh? Eti.
Safi mzee wangu.
Shida nini?
Hamna shida.
Mbona uko hapa sasa usiku huu uko hapa vipi? Unasema hamna shida wakati upo hapa vipi?
Ndani mzee wangu usingizi naona kama hauji, kwa hiyo nikaamua nije nitoke hapa. Nizugezuge tu hapa afu nitaingia ndani.
Digo. Kabisa?
Kweli mzee wangu.
Hauna tatizo lolote?
Hamna shida mzee. Kuwa na amani.
Lakini si unakumbuka kesho kwamba kuna ratiba nitaka nikupe?
Nakumbuka.
Unakumbuka?
Nakumbuka.
Sasa na wasiwasi kwa sababu mpaka sasa hivi upo hapa. Sasa isije kesho tena asubuhi tunaanza kuhangaishana hapa tena. Hey, amka amka amka.
Hamna, ndani joto sana, kwa niamua nitoke tu hapa nije nikae.
Eh? Eh.
Nizugezuge na TV alafu nitaingia.
Ah, basi fanya hivyo. Kumbuka kwamba kesho kuna ratiba nataka uifanye. Sawa?
Sawa, haina shida.
Basi usikae sana hapa afu uka nani.
Sawa, naangalia tu TV kidogo afu naingia ndani.
Ah, sawa.
Sawa.
Sawa. Haya, mimi naenda kupumzika.
Na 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 na, mapenzi hii, mapenzi ni.
Lilianza dogo, penzi likaja kwa doa, mapenzi kogo, tayari nimeshajitoa na kufuru Mungu, ona ninavyoumia, mapenzi nini kila siku mimi.
Nakwambia yule baba siku hizi analea kama mtoto aliotoka kuzaliwa na mwezi mmoja. Si unajua mzazi akizaa mtoto anavyomdekeza.
Wacha wewe.
Dada na hapa siku hizi.
Umepata hiyo bahati, hata usiiachie shoga yangu.
Wewe acha wewe.
Ukiiachia hiyo bahati ndio anaililia.
Leo uko mbio sana bwana. Unataka kunisahau kubwa la vijiji au?
Haya niambie kwanza ngoja. Haya niambie, mbona wewe leo unapenda wewe umbea?
Nini shoga yangu eh? Maana imenikaa hapa.
Nilijua tu.
Haya, hivi kile kikao cha jana usiku cha mkuu ulikielewa?
Shoga yangu mimi nimekielewa ila sijaamini. Hivi unajua sijaamini.
Kuhusu huyu binti Asmai kubakwa.
Yaani siamini mwenzio.
Jamani.
Kutamba kote kule yule dada.
Dada we.
Asmae mji wote anaujua yeye. Wanaume wote yeye ndo anampenda yeye. Urembo, usafi yeye.
Maana yeye ndo anataka kumiliki kijiwe sasa kile.
Chavumbi kutamba, mimi ndo Chavumbi. Mtanitambua. Leo amemkomesha.
Wamemkomesha. Yaani tena amemkata maini yote.
Wewe acha tu shoga yangu. Niambie.
Ila sia bwana. Si unajua jana tulikana kuongea hii siri shoga yangu.
Ndio.
Wewe cheka, ngoja tuone atarudi na jipya gani shoga yangu. Hebu twende tusije tukafumwa hapa.
Wewe ndo unapenda sana ubuyu wewe.
Twende bwana tusije tukafumwa na wewe.
Haya.
Oya mwanangu.
Niambie mwanangu.
Mshikaji wangu. Kijijini hapa kwa moto sana sasa hivi.
Mwanangu, si umeona maisha yalivyokuwa magumu mwanangu.
Sasa na mambo gani ya kuchezea chezea vinani baada tujadili mambo ya msingi?
Sasa mwanangu mimi nitafanyaje shamba mshikaji wangu? Mimi nachezea chezea mwanangu. Basi nitupe.
Hapo wangu ukui.
Niambie mwanangu.
Fresh. Mwanangu, hivyo la manzako zikoje babu?
Mwanangu mimi hapa sielewi.
Oya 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 wanangu.
Yaani sielewi hata kidogo mshikaji wangu.
Oya familia. Oya familia vipi hapo?
Sana nakwaje?
Mnyama.
Kama kaa.
Naona mmepoa.
Fresh mwana.
Oya sema sikia. Nakuomba katu mara moja.
Yaani je huko mshikaji wangu?
Mwanangu msumbufu huyu.
Babu kwa heshima njoo tu mwanangu.
Msikia dogo. Unajua saizi mwanangu unajua nini? Nimeamini kweli mtoto ndevu, mkubwa ndevu.
Wewe naye uje huku mwanangu.
Ah, nije.
Mwanangu.
Tokea huku mshikaji wetu.
Karibu mwanangu. Sasa nije hapa kijiweni. Ah, sema sijagawa hata hayo mwanangu. Vipi hapo?
Vipi ndugu yangu?
Sana nakwaje?
Kama kawa.
Fresh.
Safi.
Sema mwanangu wewe jeuri sana.
Hamna.
Jeuri kwa sababu gani nimekuita kule tuongee faragha. Sikia mwanangu, mimi sichekeshi. Sawa. Nadhani mnanijua vizuri au vipi?
Nakufahamu bwana Tobi.
Nakujua mwanangu.
Asokujua nani kijijini hapa?
Jamaa kabisa.
Nakusanya afu nakuja na bwaga. Hiki si ndio kijiwe?
Ndio kijiwe chetu hiki.
Au vipi?
Wewe zunguka kote.
Sasa leo nina taarifa ya moto sana, yani nyeti, yani wewe. Oya hamna wote alosikia yani, si unajua?
Acha.
Acha babu, yani mimi ninavyokuambia mimi. Yaani ukiniona tu basi ujue kuna kitu kipya kinakuja.
Yaliyomo yamo.
Yeah. Kuna taarifa zinaenea hapa kijijini. Kuna anayezijua?
Ngoja. Anakujua mwanangu, wewe uishi jambo eh.
Familia. Wasikia mwanangu. Kote nimezungumza ila hili limeniuma sana. Unakumbuka kile kidemu chako kile cheupe kile? Unatambaga nacho sana kile mzee, ukipita mtaani nini hapa hivi.
Yupi? Huyu nani?
Yes, yule nani yule cheupe mrefu.
Huyu bwana binti
Mjomba
nani? Asumae.
Asmae mjombake
Yule sasa.
Aso.
cha vumbi.
Huyo huyo babu.
Kafanyaje?
Oya acha. Sasa sikia mwanangu nikupe story. Tulia. Tulia usipanic, yani tulia. Yule binti inavyosemekana amebakwa.
Nini?
Kabakwa. Yaani wewe unangoja uje tunda liive wenzako wanachukua na chumvi mzee kule kule mtini.
Ngoja ngoja kwanza mwanangu. Mbona tunajua una masiara sana hapo ndio mbea hapa katika hichi kijiji.
Ah, mimi mbea au vipi? Oh, mimi naleta taarifa ila sijatumwa.
Lakini mwanamke mbona una shida hivyo wewe? Eh? Sasa uliambiwaje ndugu yangu? Na unafanya nini?
Tobi asokujua mbea nani? Hiki kijiji hiki asokujua kwa mnafiki sana nani?
Baridi. Baridi wanangu, mimi nimewaletea lakini Ah, nipo kijiweni babu.
Ngoja kwanza, uko serious?
Nipo kijiweni me.
Wewe hivi unamuelewa wewe?
Mwambie jamaa na masiara. Una akili huyu, nishamjua usimjue wewe.
Au sio? Mimi sina akili wewe.
Hapa tantalila nyingi sana huyu.
Sikia mwanangu.
Tobi.
Ah, sikia sasa mwanangu, usipanic. Ndio maana nikwambia usipanic. Mimi ninachokifanya, mimi natembea ila utakuja kuzisikia. Kama huwezi kuamini, simu yako kubwa si unayo? Peji yangu ile ile blaza yangu. Alama ya kengele tunaweka kwa hewani. Oya.
Ngoja mimi simuamini kabisa dogo.
Oya.
Habari neno. Toka bwana jiachie.
Tobi. Mimi sikuamini mwanangu.
Mwache aende bwana.
Tembea tu.
Oya, sheka mwanangu.
Huyu jamaa mbea huyu.
Sema mwanangu wewe saluti.
Huyu jamaa. Poa bwana, jiachie mshikaji wangu. Jamaa kwa mwanangu.
Oya Mose.
Ngoja kwanza. Huyu jamaa mimi namjua huyu ni mbea kichizi mshikaji wangu.
Mimi mwenyewe naelewa iko kitu, lakini sasa hamna kitu kaa hicho.
Ila mwanangu niliambiwa lipo.
Hivyo mjombake na binti hivi kuna mtu anaingia kwenye ile familia ile?
Sema jamaa.
Wewe kwa akili yako ile familia ile.
Sasa mshikaji wangu sema jamaa kaongea lakini mimi
Oya. Fresh mwanangu. Mimi ndalifanyia kazi.
ngoja kwanza. Sasa mshikaji wangu sikiliza. Sababu mimi hapa na mambo mengi sana kwenda kufanya. Mimi naingia geto mara moja.
Mume wangu, mimba yenyewe ndio kwanza na miezi 2 jamani.
Hata kama haijalishi. Kumbuka nimepoteza watoto wangapi? Eh? Usapenda kupuuzia vitu bwana. Mimi sipendi.
Sasa mume wangu, nisipofanya kazi atafanya nani? Na unajua kabisa hapa kijijini hakuna msaidizi. Lazima
Mimi si nipo. Basi kila kitu nitafanya mimi, ndio maana unaona pale vile nimepika. Nilikuwa namaliza kupika, niangalie maji kama ndani hakuna, nichukue vyombo nikachukue maji. Lakini nashangaa mimi namaliza kupika pale unatoka na ndoo yako kwa mimi nitajia labda umeenda sehemu nyingine. Mimi sipendi bwana hiyo hivyo.
basi sawa mume wangu, nimekuelewa ushauri wako. Nitaufanyia kazi. Lakini unajua kwamba wewe mara nyingi sana ushindi nyumbani.
Ndio nitaanza kupunguza majukumu yangu yote, nitakuwa nabaki nyumbani kwa sababu ni jambo la umuhimu. Sijui umenielewa. Mimi natoka chakula chako kiangalia hapo hivyo, mimi nitarudi kidogo.
Sawa.
Ah basi sawa.
Nishakubali kufungua upya kurasa, mapenzi yamekuwa yakinichakacha. Nilijua mtu kumbe jini makata, nikampa moyo wangu akaukata.
Cheki picha. Pesa ya kwenda hii.
Poa, hii wapi ndugu yangu?
Ndio pajua ile umvizia vizia au si?
Oa wapi hiyo ndugu yangu? Eh? Oa chuma.
Mbona ulizazwana boy?
Chuma kimenyoka.
Unafananisha na kile kidemu chako.
Oa. Sasa ngoja nikuoneshe kazi hiyo nimeng'oa juzi kati hapa. Hii mali unaniambiaje? Sio natoa macho. Hii mali unasemaje?
Achana nayo, umeona sasa. Soda yako ipo wapi?
Mimi soda yangu hii. Sema naye utulii nawe watoto wanakuchanganya sana.
Weka humo. Wewe weka, msituli vipi? Hiyo picha ndio imenichanganya mimi, hebu ngoja.
Ah. Huyo mali unaniambiaje? Juzi kati hapa natokea nyuma hivi mtoni mtoni. Oya. Macho yanakutoka. Yanakutoka sana mwaka huu.
Ila mpati demu wangu vaya.
Wewe kumbe mshamba wewe. Wewe una kitu wewe.
Au nimpigie hapo umuone.
Mwe.
Nimwambie aje.
Nenda una kitu wewe. Oya. Wewe kile chuma?
Acha tamaa. Mimi ndo nimeona.
Sikia kwanza.
Acha tamaa, acha tamaa huo kike boy vipi?
Sikia. Wewe sikia kwanza, sikia. Kile chuma kile. Mimi ndo mara yangu ya mwisho.
Kufanyaje?
Yaani mimi pale naenda mara yangu ya mwisho. Mimi zote.
Kufanyaje? Mara mwisho mara ya kwanza lini ambapo ushaenda pale?
Nisikilize.
Acha ushamba huo vipi boy?
Sikia ndugu yangu. Sikia kwanza basi, mbona hivyo na wewe Lameki? Kile chuma ndio kitakuwa cha mara mwisho kabisa mimi kuja kufuatilia. Mimi nakuachia zote mtaani kote, nakuachia zote.
Alo kubaba beki, yani wewe ni mwanangu ni mshamba sana. Baridi nenda. Nenda.
Sikia mwanangu, mimi sikuangushi pale.
Ah, nenda lakini tambua kuna magonjwa, ni bora nende mimi mzee.
Subiri, yani uaga magonjwa yanaingia sana kwa watu wafupi. Uwe subiri hapo.
Wasikia? Chukua basi, unaona bora ungedondoka tu mshamba ni. Ngoja nimnywe soda. Oh.
Na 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 mapenzi mapenzi ni
Lilianza dogo.
Dada, habari?
Safi, karibu.
Unajua nimekaa pale na mshikaji wangu. Yaani nilivyokuona moyo wangu ukafanya pa! Unajua nyama nyama hizo umeumbika dadangu. Mungu kakuumba. Unajua Mungu alitulia wakati anakuumba eh? Aliacha vidadada vyote vitakataka vyote. Akawa sasa anakuumba wewe. Unaona bwana? Yaani wewe sijui ni malaika. Unaishi hapa eh? Wewe ni mzuri. Wewe ni malaika. Yaani umetisha, unaona eh? Yaani umetisha. Sasa mimi ukweli wangu kabisa nimetokea kukuelewa sana kimalaika changu. Au unaonaje hilo swala? Eh?
Najua nyewe kaka mjini mtamwaminiki sana, ila sio shida. Nige simu yako nikupe namba tutaongea.
Okay, swala namba haina shida. Namba ziandikie tu kwa hapa. Kimalaika hicho. Karembo kamalaika bwana we. Na kawigi chako hako. Shukrani, shukrani sana. Basi mawasiliano ndo kila kitu, kwa hiyo nashukuru nimepata namba zako. Ngoja mimi kwanza niende pale nikamlipia mshikaji mshamba ule kinywaji. Unajua hela ndogo ndogo hizi. Nikamlipia kinywaji alafu tutawasiliana basi, au vipi?
Haya, hamna shida.
Ndio kupata kinywaji au nikuongezee kidogo?
Hata usijali.
Kinatosha au vipi? Nipe basi mkono angalau na mimi nikatambie kwa watu kule. Haya basi nikuache mrembo eh?
Haya.
Haya. Shukrani.
Kwa hiyo udongo mwenyewe ndio unauza shilingi ngapi ngapi?
Shogangu, yani udongo mmoja 100.
Kwa kaamua uuze udongo mwana.
Nitafanya biashara gani shogangu? Na maisha hapa kijijini unayajua.
Sawa, nimekuja lakini hapa mimi mwenzio hata siko sawa.
Kuna nini tena?
Unajua Fatuma, kuna muda moyo wangu unakufa kabisa. Kumpenda mtu asiyokupenda inaumiza.
Kwa mimi ninavyojua Kato anakupenda sana wifi yangu. Sawa? Lakini Kato sidhani kama anaweza kukufanyia kitu kama hicho. We niambie ukweli. Nimefanya nini na Kato?
Yaani kuna muda hata hilo neno wifi nahisi kwangu kama ni mikosi tu. Yaani sitamani hata uniite wifi, tuwe tu marafiki kama marafiki wa kawaida. Unajua nini? Kato waga waga anakuja kwangu akiwa tu ana shida zake za kimwili. Ananitumia kisha ananiona kama jarara. Ajali nimeridhika au la. Pia Kato nahisi anampenda Asmae, lakini Asmae hampendi Kato.
Da. Kwa kweli hiyo inaumiza sana wifi yangu. Pole sana. Kwa kuwa Kato ni rafiki yangu mimi, nitajaribu kuongea naye na kile kitu ambacho atakachoniambia Nitajitahidi kukuletea majibu wifi yangu. Wala usihuzunike kwa hilo. Niamini mimi wifi yako. Sijui unanielewa? Nakupenda sana wifi yangu. Yaani sitaki upotee katika familia yetu. Nakupenda sana.
Nitafurahi kama utaongea naye na mambo yatakuwa vizuri. Unajua ni jinsi gani ninavyompenda Kato.
Lakini mimi nakumbuka kipindi cha nyuma mlikuwa mnapendana sana. Kwani lakini Kato kapatwa na nini?
Mimi ndio sielewi, ghafla tu naona ni kama yani ni kama Asmaya anamchanganya, mimi sijui imekuwaje.
Huyu binti naye.
Wewe cha kufanya kaongee tu na Kato.
Ila naamini Kato atanisikiliza kwa sababu vitu vingi sana tunashare. Usiwaze wifi yangu, mimi nakupenda sana. Changamka basi.
Sawa bana, mwenzio nimeacha kisamvu changu jikoni, ngoja nikiwahi.
Kaa basi jamani, tupike tule, afu nitakutoa.
Kitaungua, si unajua nyumbani hakuna mtu. Nitakuja siku nyingine tutapiga stori, tutaongea sana. Leo nimekuja tu mara moja.
Ila naumia kwa hilo wifi yangu. Naumia sana, yani sana, sio kidogo.
Ndio kama unaumia inabidi uongee na ndugu yako.
Nitajitahidi, nitamtafuta.
Basi sawa, ngoja nikuache bana.
Haya, karibu.
Na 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 na. Mapenzi hii, mapenzi ni
Unaenda wapi mpenzi wangu?
Nenda nyumbani mara moja.
Si umeniambia kwamba nikuandalie chakula?
Ni sawa nimekwambia, lakini kwa sasa hivi siko sawa mpenzi wangu. Kwa hiyo naomba niende nyumbani, baadaye nitakuja.
Usiende bwana.
Siko sawa, najua inakuumiza lakini naomba tu niende.
Si unajua kama nakupenda sana. Umekaa na mimi kuanzia asubuhi, nimekuandalia chakula, alafu from nowhere unaondoka. Tatizo nini?
Naomba nisamehe, siko sawa mpenzi wangu.
Nalia, naumia, nalia, nalia, naumia, nalia, nalia, naumia. Mapenzi nini? Kila siku mimi, mapenzi nini? Kila siku mimi, nalia, nalia, naumia, nalia, nalia, naumia. Nishakubali kufungua upya kurasa. Mapenzi.